Sema neno
Asante mwalimu, nashukuru kwa nafasi hii. Ninawasalimuni nyote watoto, mjambo? Asanteni sana. Nafikiri baadaye tutaongea, lakini mimi nilimaliza shule 98.
98, sawa.
99 nafikiri huko. Tafute.
Jamani, hawa ni wanafunzi wa mwalimu, sasa ni wazee wazee na ndevu na nini. Mimi pia nimeacha, kumbe na wengine hapa. 99 wa 99 hajafika kufika Tunduki. 2000 2001. Ehe, sema neno. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ni mwanafunzi wa Mwalimu Issa, nimemaliza shule 2001. Asanteni sana.
Asanteni jamani, karibuni. Haya. Tunaendelea. Wamebaki 2002, 2005 au shukrani kwa mwalimu. Mwenzi, mwenyekiti, wewe kaa tu karibu na mimi hapa. Mzee Babo, samahani, hii ndio ile mwenyekiti wa wilaya nzima ya walimu. Mwenyekiti yote ya wilaya ya walimu. Kwa hiyo nimeomba akae tu kidogo hapa na mimi kwa kibali chenu. Jamani, sherehe safi. Andaa notebook ya kutosha.
Sherehe safi. Leo mmeniudhi leo nyinyi. Mmeimba wimbo wangu wa shule vibaya sana. Kweli au si kweli? Mtafundisha, nitakuja kuwafundisha tena upya. Piga makofi katika hilo. Isa na maswali 15 ya kuuliza. Alafu swali la kwanza nilidokeze tu kwamba kwa nini nilikuja kuripoti shule hii siku ya kwanza saa 8 mchana ukanipa kipindi nikaingia darasani saa hiyo hata bila kuambia nikajiandaa.
Makofi kwa hilo. Baba, ile shule inaposikia kama shule ya Issa, wapambanaji walikuwa vijana. We karibu.
Elimu safi. Tumepewa nafasi baadaye, ila hatujaandaa mada nyingi sana za kuongea kwa upande wa leo.
Sawa.
Nadhani tutakuwa tunaongea zaidi na Mr.
Na tuhuma alizo nazo kwenye chama cha walimu.
Issa hapo na kashfa zingine kama zipo basi atanipa hapa, nitazijibu baadaye.
Tuhuma.
Asanteni sana.
Leo tunatuhumiana kuwekana Issa tamu tamu sana. Sawa. Sasa mimi niruhusu MC msaidizi aweze kuendelea na kama ni kwaya na nini, kwa sababu tutatambuana kati ya hatua kwa hatua, tutatambulishana kwa haraka haraka. Yaani tutatambuliana kwa makundi tu.
Haya, asante sana MC mkuu. Jamani, huyu kweli amenifunika kwa sababu mimi sijawahi kusikia akiimba nyimbo za Kikristo. Kwa sababu hatusali wote pamoja. Nasikia ni mlokole pia, lakini ila ubaguzi unafanyika sana. Unaruhusiwa kweli? Mwalimu Issa wanamsema sana, lakini nashangaa sasa jiko la mkaa, unajua jiko la mkaa unaweza kuota moto vile vile, alafu unachoma na mahindi. La gesi si rahisi kuota moto na kuchoma mahindi. Sasa jiko la Mwalimu Issa la mkaa lilikuwepo wakati huo anapofanya kazi. Sasa hili jiko mbona halikumbukwi? Mama, samahani, nimekutambua. Mama wa Mwalimu Issa, unajua nimekutambua. Nilikuta pale kwa mwalimu ile anapokaa watoto, nilikuta sehemu amefagia nyumba ya mwalimu ilikuwa safi, ameweka fungu la uchafu. Mpaka leo Mwalimu Issa anapata nani, mwalimu ile anapata mbolea. Hapo hawamsemi. Kwa hiyo mama, usije ukaona tumekutenga. Haya, watoto sana, japo ni siku ya kusemana. Naomba kwaya ya shule, sasa waje watuburudishe kidogo. Piga mpaka huku, piga mpaka huku.
Huzuni kubwa kuagana na Mwalimu Issa, mwalimu wewe kwaheri. Uwanjani leo twaingia tukiwa na huzuni kubwa kuagana Mwalimu Issa, mwalimu wewe kwaheri.
Ukifika huku
Uwanjani leo twaingia
Haya watoto mchangamke, muda umeshaisha. Habari ya kusemana tunachelewa. Mimi na maswali mengi. Mzee nani mwenyewe ana 15 pale,